Lini ulianza kuhisi wewe kwamba bwana watu ni tofauti?
Ni kweli kabisa unachokieleza, kwa sababu hata Lissu mwenyewe aliyoyasema ndiyo yanathibitisha kwamba hawa ni mafahali wawili walioko zizi moja. Amesema hivi, hajawahi kugombana na Mbowe hata siku moja, hawajawahi kupigana hata siku moja na Freeman Mbowe, ingawaje wana misimamo tofauti.
Okay.
Kodi mafahali wawili ambao wana misimamo tofauti wako zizi moja, na inathibitisha hilo kwa sababu nafasi ambayo alikuwa anaitaka Freeman Mbowe ndiye ambaye hata Lissu mwenyewe alikuwa anaitaka, kwamba na mimi nautaka huo wenyekiti. Kwa hiyo ni kweli hawajawahi kugombana, hawajawahi kukorofishana, lakini wote ni mafahali wawili wenye misimamo tofauti. Hili amelisema Freeman Mbowe, amelisema Tundu Lissu kwamba wana misimamo tofauti. Na ni jambo zuri tu kwamba mtu anaweza kaa rafiki yako unaongea vizuri naye, lakini mkawa na itikadi na falsafa au mkawa na malengo yaliyo tofauti au malengo sawa ambayo kila mtu mmoja anahitaji.
Naam. Naam, asante.
Kwa hilo unalolieleza ni kweli kabisa, lakini wana misimamo tofauti.
Naam. Naam, asante sana kakaangu Gwapo Mwakatobe. Bila shaka nawe pia tutarudi kwako. Tuende sasa kwako Lovelet Lwakatare. Lovelet, uko nasi bado?
Ndiyo, nipo Muhammad.
Haya, baada ya yote ambayo ameyazungumza wenzako hapa, kwanza Melissa na sasa Gwapo, unaiangalia vipi sasa Chadema kuelekea 2025 uchaguzi mkuu? Walishasema pale mwanzo kwamba wao bila ya mageuzi katika mfumo wa uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwanza kauli hii unadhani inamaanisha kwamba hawatoshiriki wao uchaguzi au kwamba watauzuia kabisa uchaguzi usifanyike?
Asante Muhammad, na nimesikiliza kwa makini michango ya Mwakatobe na Malisa, yote ina uzito wake na nakubaliana na mawazo yao mengi katika mimi pia kufanya uchambuzi wangu wa hali ya Chadema sasa. Sasa tukitambua kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, tayari sisi tulikuwa tuna matarajio makubwa sana kwa kutoka kwa Chadema kama chama kikuu cha upinzani. Tumeshuhudia tu ni Jumamosi hii nadhani Chama cha Mapinduzi kilifanya mkutano wake na kupitisha mgombea urais na makamu na mgombea mwenza bila kufuata matakwa ya katiba yao wao wenyewe CCM. Kwa hiyo hatujui bado tutasikia lini propaganda na kukosolewa kwa hatua hizo na vyama vya upinzani. Bado hatujasikia kwa sababu ni mojawapo ya sehemu ya siasa ya kuwajibishana. Lakini pia lazima tuweke heko nyingi sana kwenye mchakato waliotumia Chadema kwenye kupata mwenyekiti wao mpya. Walirusha mubashara zoezi zima la kupiga kura na kuhesabu kura, jambo ambalo ni zuri, na tunapoelekea uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba, basi tuna la kujifunza kutoka kwa Chadema, tukiamini kwamba taasisi kama Tanzania Union of Democracy, TCD zitachukua mafunzo kutoka kwa Chadema. Lakini pia tukielekea uchaguzi mkuu tuna matarajio ya tofauti kutoka kwa Chadema kwa kweli, hasa kimkakati wanavyojipanga. Masuala ya kususa, ya kugoma, ya kufanya maandamano mpaka wananchi kudhurika na kupoteza wananchi, vifo, kwa kweli ni mbinu ambazo zimepitwa na wakati. Walikwisha zifanya kwa miaka iliyopita, haijaleta mabadiliko makubwa. Basi tunachokitarajia sasa ni watajipanga upya, watakuja na karata ambazo zitachezeka. Bahati nzuri, Malisa amechambua vyema kabisa baadhi ya sababu nyingi zinazompa merit Tundu Lissu kuwa mgombea wa urais, japo bado hajapitishwa na chama, lakini ndio hiyo fursa ipo, na tunaona kwamba katika kupata kura Lissu kwa mfano amemzidi Mbowe kura 31 tu. Hiyo ina maana kubwa sana kwamba ndio Lissu amepita, lakini bado ana mpambano mkubwa sana ndani ya chama. Chadema inatakiwa iepuke kwamba kuona kwamba wachache wanashikilia chama huku juu kwenye ngazi za kitaifa.
Irudi chini kwa wanachama wake, ijue wanachama wanataka nini, namna gani ya kwenda katika uchaguzi mkuu. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye angependa kugoma kupiga kura mwaka huu, hasa ukiangalia tafiti na tukisoma baadhi ya machapisho kwamba hali ya uchumi imekuwa ngumu, kuna masuala ya bima ya afya ambayo mfuko wa bima unatetereka, uchumi haujakaa sawa. Hatutarajii kutoka chama kikuu cha upinzani kwamba sauti zote hizi za Watanzania zitawekwa pembeni kwa ajili tu ya maslahi yao wao kama viongozi wa kitaifa. Tunatarajia waje na mkakati mpya wa jinsi ambavyo wataweza kushiriki katika mazingira haya haya magumu ya chaguzi. Ukiangalia kwa mfano Zanzibar pamoja na mapishano yao yote ya kisiasa kati ya CCM na vyama vya upinzani, lakini wameweza kufika kutengeneza serikali ambayo ina vyama vyote. Na sisi kwa wakati huu Tanzania tunatarajia basi vyama vya upinzani vinakuwa sasa vinatazama vifike wapi ambapo vinaweza kuwa sehemu ya utawala wa nchi na kuweza kufanya maboresho katika sera za uendeshaji nchi.
Naam.
Ni hayo ndio yangu, Mohamed.
Naam, umetaja kwamba kwanza kuna mpambano mkubwa ambao Lissu anao ndani ya chama chake, kwa sababu ukiangalia tofauti ya kura baina ya yeye na aliyemshinda ambaye alikuwa mwenyekiti Freeman Mbowe ni takriban ni nusu bin nusu, manake ni kama vile chama kimegawika katikati baina yao. Hilo ni moja la ndani ya chama. Nje ya chama hili la kwamba uchaguzi ambao unakuja, kuto kushiriki kwao kutakuwa ni alama ya kuwapotezea Watanzania fursa ya kuamua mabadiliko ya nchi yao. Lakini kwanza hili la ndani ambalo ningependa ufafanuzi wako, kwamba bila shaka ndivyo inavyokuwa katika kampeni, kila siku watu wanakuwa wanachoma na mikuki, lakini baadaye wanaamua kurudi kwenye taasisi kuachia taasisi moja. Nadhani kwamba Chadema haina uwezo wa kufanya matibabu au kujiponya, kuwa na uponyaji wa ndani kiasi cha kwamba unahofia kwamba inaweza ikaingia kwenye uchaguzi ikiwa bado haijaweza kuwa moja. Lakini la pili, Chadema kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025 katika mazingira ambapo hata juzi tu uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa tumeona ambacho kimefanyika, huoni kwamba itakuwa ni kujikaanga wenyewe kwa mafuta yao wenyewe?
Uko sahihi Mohamed. Ni mambo ambayo kwa kweli yanatutafakarisha sisi kama watu wachambuzi wa siasa, ni wapi tunakoelekea. Lakini kimojawapo ya udhaifu wa Chadema na Watanzania walio wengi ni kwamba kuna ule usemi wa kwamba ishu ikiibuka Tanzania basi inadumu kwenye mjadala kwa muda wa saa 72 tu. Baada ya hapo kila mtu anaendelea na mambo yake, ama tunahamia kwenye ishu mpya. Kwa hiyo Chadema wakati katika performance ya uchaguzi wa mwaka 2024 ya serikali za mitaa na vyama vya upinzani kwa ujumla na wote wenye mapenzi mema na nchi yetu na demokrasia ya nchi yetu, kwa kweli ilibidi tuhoji sana kwa nini uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa vile, na ule ndio ulikuwa wakati wa mabadiliko. Na hata sasa kuchaguliwa kwa mwenyekiti mpya wa Chadema, tunatarajia kwamba hatutasubiri mpaka uchaguzi mkuu, bali tutaweza kupata neno kutoka kwa tume ya uchaguzi, na ndipo hapo Chadema inatakiwa ije na mbinu mpya za namna gani wana uwezo wa kuwajibisha serikali kuu na kufanya maboresho yanayohitajika kwa haraka, ili basi tusiwanyime Watanzania walio wengi wanaotaka kupiga kura, na hiyo fursa wanayo ni wao. Lakini pia umeniuliza swali la huu mpishano wa kura una maana gani? Ni kweli Lissu ameshinda kwa kura 51, asilimia 51.5 na Mbowe kwa asilimia 48.3. Yote hii ina viashirio vyake. Ni kweli amekaa kwa Mbowe amekaa kwenye wenyekiti kwa miaka 21. Walikuwapo wanachadema ambao walikuwa sawa sawa na walikuja mbele ya umma kumtetea kwamba anatakiwa aongoze mpaka pale atakapochoka. Kwa hiyo Chadema inajipambanuaje yenyewe kama chama cha demokrasia, kama wanachama wenyewe tu wanapokuja kwenye taswira ya umma wanaleta statement ambazo zinaashiria udikteta kwa maana nyingine. Kwa hiyo wana hii changamoto kubwa, lakini pia kuwajibishana, mifumo ya kuwajibishana ndani ya chama. Amejisemea hapa mchangiaji mwenzangu Malisa kwamba yeye ilimbidi kuitisha press conference kwa ajili ya kuwasilisha proposal zake mwenyewe ndani ya chama. Inamaanisha je, ndani ya chama wao kwa wao hawana mifumo ya kupeana haya mapendekezo ya kuboresha mifumo ya chama? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinatupa mashaka. Je, hawa watu wakishinda dola au wakiwa sehemu ya utawala wataendeshaje nchi?
Naam, asante dadangu Loveness Lwakatare. Narudi kwako tena Melissa Godlisten. Melissa, uko nasi bado? Melissa?
Naam, tuko pamoja.
Asante. Naam, tunaelekea mbele, maana tunaangalia mbele sasa. Uchaguzi umeshafanyika, safu ya uongozi inapangwa, kuna mambo makubwa ambayo Chadema inapaswa kuyasimamia kuanzia sasa mpaka 2025, samahani, mpaka kwa Oktoba 2025, maana ni miezi, si miezi mingi, ni miezi 9 ijayo mbele.
Ndio.
Agasti kampeni zinaanza. Kwa hakika hamna muda mrefu sana kiasi hicho ambacho mtu angeweza kusema. Nadhani nakumbuka kwamba miongoni mwa mapendekezo yako yalikuwa ni kwamba chaguzi kama hizi mara nyingine zisiitishwe kabla ya uchaguzi mkuu, ziitishwe baada ya uchaguzi mkuu. Ndio kwa unazungumza katika press conference yako. Lakini tunakuja katika uhalisia, yale mapendekezo, kuna uhalisia ambao uko mbele ya macho yako hivi sasa ambao upo.
Naam.
Chama chako kinapata uongozi mpya, au tuseme kwamba haimaanishi kwamba viongozi wake wametoka nje ya chama, ni wale wale, lakini nafasi zao zimebadilika sasa na mnakwenda katika 2025 Oktoba uchaguzi. Mnajiwezaje? Mnajiwezaje kuingia katika uchaguzi?
Asante Mohamed. Tunaweza kuingia katika uchaguzi, lakini baada ya mifumo ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho, marekebisho hayo yaweze kufanyika. Kama nilivyotangulia kusema na kama ulivyoninukuu kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari, moja ya mapendekezo ambayo niliyatoa ni kwamba chaguzi za ndani ya chama zingefanyika baada ya uchaguzi mkuu, na lengo hasa lilikuwa ni kuondoa kutengeneza muda wa kutosha wa kuweza kuponya majeraha yanayotokana na uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Ukweli ambao wakati mwingine hausemwi ni kwamba uchaguzi wowote wa kisiasa, uwe ni wa chama tawala, iwe ni wa chama cha upinzani, hata kama sio wa kisiasa kwa maana ya uchaguzi katika taasisi, lakini unahusisha kupigiwa kura na kuomba kura, lazima una makundi, lazima unatengeneza majeraha, na majeraha hayo yanayotengenezwa wakati wa uchaguzi yanaweza yasipone kwa haraka. Kuna majeraha ya siasa yanatumia miaka miwili, mwaka mmoja, hata miezi kupona. Kwa hiyo ukiwa na uchaguzi wa ndani ya chama na ukatokea majeraha yametengenezwa na yakachelewa kupona, maana yake utakosa ushirikiano mzuri kutoka kwa wale wafuasi wa wagombea waliokuwa wakigombea ndani ya chama. Kwa hiyo huu hasa ndio ulikuwa msingi wa hoja yangu, na kwa sababu nimewasilisha mapendekezo hayo tayari ofisi ya sekretariat ya chama, naamini yanaweza kufanyiwa kazi. Pengine kabla ya uchaguzi wa 2030 tunaweza kufanya mabadiliko ya katiba na likatokea lolote, labda tukawa na miaka miwili kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu ama miaka mitatu kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu, angalau tupate nafasi ya kutosha ya kujipanga kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa mwaka huu tunafanyaje? Na uchaguzi umefika na tumefanya uchaguzi huu mwaka 2025 mwezi Januari. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba huu uchaguzi ulipaswa ufanyike Novemba mwaka jana 2024, kwa sababu mwenyekiti aliyechaguliwa anadumu mpaka Novemba 2029. Kwa alitakiwa kuchaguliwa Novemba mwaka jana. Kwa hiyo tumechelewa, hata hivyo tumechelewa miezi miwili kufanya uchaguzi wa kupata viongozi wetu wakuu wa chama. Sasa tulipochelewa, maana yake ni kwamba tunazidi kukaribia tarehe ya uchaguzi mkuu wa kitaifa ambao ni mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa mfano, tungefanya uchaguzi wetu wa ndani mwezi Novemba mwaka jana, tungekuwa na mwaka mmoja wa kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini sasa hivi tumefanya uchaguzi mwezi wa kwanza, maana yake tuna kama miezi 8 ama miezi 9 ya kujipanga kuelekea Oktoba. Sasa inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu mara nyingi katika nchi hizi za Kiafrika mifumo ndio inaleta changamoto kwenye chaguzi, na wala sio wananchi wanaopiga kura, wala sio vyama vinavyoweka wagombea, wala sio wagombea wenyewe.
Mifumo mara nyingi ndio inaleta shida, na kama tunakumbuka kwenye tawala uliopita kuna wakati walikuwa watu wanagombea, lakini mkurugenzi anatangaza kwamba hutaweza kushinda kabla hata uchaguzi haujafanyika. Baadhi mnafahamu wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe anagombea ubunge pale Hai mwaka 2020, aliyekuwa mkuu wa polisi wa wilaya Hai OCD alisimama na mbele ya vyombo vya habari akaonekana akizongana na Mheshimiwa Mbowe na akamtamkia Mbowe kwamba huwezi kushinda. Wakati anatamka hayo, hata uchaguzi ulikuwa hujafanyika, zilikuwa ni wakati wa kampeni. Sasa alipata wapi uthubutu wa kusema hayo? Ni kwa sababu ya mifumo. Sasa mifumo yetu haijawa rafiki kuweza kuaccommodate free and fair election, kwa maana uchaguzi ulio huru na wa haki. Sasa azimio la mkutano mkuu ambao umefanyika na uliomchagua mwenyekiti mpya wa chama chetu, mkutano mkuu umeazimia kwamba bila kufanyika marekebisho hatutashiriki uchaguzi, kwa maana no reform no election. Sasa tunahitaji hayo marekebisho yafanyike au hayo mageuzi ya kimfumo yafanyike. Sasa kunaweza kuwa na changamoto kidogo ambayo naiona ya muda, kwa sababu kwa mfano tunapozungumza kuhusu tume huru ya uchaguzi, tume huru ni sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapotaka kuzungumza tume huru, tunapaswa kufanya marekebisho ya katiba. Na sasa kuipata katiba kwa ujumla wake yote ambayo ina tume huru ya uchaguzi ndani yake inaweza kuwa changamoto, lakini tunaweza wa kupeleka kama serikali inakuwa na nia, ina uwezo wa kupeleka hoja bungeni ya kufanya marekebisho ya sheria ambayo inahusu tume huru ya uchaguzi kwa maana ya composition yake na namna ya ufanyaji kazi wake, kwa sababu kama unafahamu moja kati ya changamoto za tume ya uchaguzi ni uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi ni makada wa CCM. Mtu amegombea ubunge kupitia CCM, amekosa, ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri fulani, na huyo mkurugenzi anakuja kusimamia uchaguzi ambao unahusisha vyama vya upinzani na chama chake cha Mapinduzi. Hata juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma tuliona miongoni mwa wajumbe wa ule mkutano walikuwa ni makada wa CCM ambao ni watumishi wa umma na wengine wakiwa ni wakurugenzi wa halmashauri. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kusimamia uchaguzi. Na rafiki yangu Bobu Wangwe, wakati akiwa mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, aliwahi kupeleka kufungua shauri mahakamani la kupinga wakurugenzi wasisimamie hizo chaguzi, badala yake kuwe kuna utaratibu wa kuwapata watu ambao ni huru, ambao hawawezi kufungwa na itikadi za siasa. Na mahakama kuu ilimpa ushindi, lakini bahati mbaya serikali ilikata rufaa, mahakama ya rufaa, na shauri hilo likaja likafanywa maamuzi tofauti. Sasa hoja yangu ni kwamba lazima hizo reforms zifanyike. Na hizo reforms zinafanyikaje?
Lakini ndio swali langu maana Melissa, maanake
Ndio, reforms zinafanyika kwa shinikizo, kwa sababu nilikuwa namsikia dada yangu anazungumza hapo kwamba tumekuwa na mbinu za kushinikiza serikali ambazo wakati mwingine hazijaleta matunda. Ukweli ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili wa Waswahili wa Pwani wanazungumza kwamba mara nyingine kenge huwa hasikii mpaka damu zimtoke masikioni, kwa sababu kama ni kuzungumza na serikali katika njia za kidiplomasia tumezungumza sana. Kama ni kutafuta hayo maridhiano ambayo yamezungumzwa tumeyatafuta sana. Na mwenyekiti aliyeondoka madarakani Mheshimiwa Freeman Mbowe, tumeona jitihada zake za kutafuta maridhiano, kukaa mezani. Maridhiano ya Chadema na watawala yalitumia mwaka mmoja kwenye round table discussion kwa mwaka mzima, na bado hayakuweza kutupatia tume huru ya uchaguzi wala katiba mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti mpya wa sasa, yeye ameamua kwenda kwa njia ya tofauti, na njia hiyo ni kushinikiza serikali. Sasa itashinikizwa kwa namna gani? Tusubiri sasa yeye mheshimiwa mwenyekiti alete mapendekezo. Kama itakuwa ni maandamano, kama itakuwa ni majadiliano, kama itakuwa ni mijadala ya wazi, tutajua. Lakini lazima serikali ishinikizwe iweze kuona umuhimu wa kuleta tume huru ya uchaguzi. Na serikali na uhakika katika hatua hii ikishinikizwa itakubali mapendekezo hayo, kwa sababu serikali imeona nguvu ya Chadema kupitia uchaguzi huu uliofanyika juzi. Kwa hiyo hata kama serikali ilikuwa inapuuza kidogo Chadema, lakini kwa huu mwitikio wa Tanzania kwenye uchaguzi wa juzi, kwa vyovyote vile serikali itasikiliza. Kwa hiyo mimi naamini tuna uwezo wa kushinikiza serikali kwa namna itakayofaa, ili mradi tu isiwe violent na ikaleta ghasia, lakini serikali ikishinikizwa ina uwezo kabisa wa kuheshimu hilo na kutupatia tume huru ya uchaguzi ili tuende katika uchaguzi tukiwa na amani kwamba haki itatendeka.
Naam, nakushukuru sana Melissa ndugu yangu, tunakaribia mwisho wa mazungumzo yetu. Nakuja kwako Gwapo Mwakatobe kwa dakika 2-3, tuambie kwamba kwako wewe kipi ambacho kinakuja sasa baada ya Chadema ishapata uongozi mpya na maisha ya kisiasa ya Tanzania bila ya Freeman Aikaeli Mbowe akiwa kiongozi mkuu wa upinzani hasa hasa kwa upande wa Tanzania bara. Kipi ambacho unadhani kinakuja?
Naam, kwanza niseme nampongeza sana Malisa kwa kuweza kufanya uchanganuzi mzuri na Katale walioyasema yote nakubaliana nayo na ni mazuri, na vyema kama ambao wanatusikiliza wangekuwa wana yafanyia kazi. Ingawaje pia nimwambie tu mdogo wangu Malisa, hayo mashinikizo tumeyafanya zaidi ya miaka 30 au miongo mitatu iliyopita, bado nafikiri kwamba masikio yamewekwa pamba, hawasikii. Lakini pia nimweleze jambo ambalo wengi hawapendi kulisikia, ni kwamba alichokisema Malisa ni kwamba sisi hatuna mfumo wa vyama vingi, ila tuna vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja ambacho ni cha Mapinduzi, na katiba tunayoitumia ni ya Chama cha Mapinduzi ambayo waliitunga 1977. Ni watu 20 tu ndio waliotunga. Kwa hiyo mifumo yote ambayo ina vifaa vyama vingi hatuna, haipo. Hatuna katiba inayoweza kuweka uwanja sawa, na huo mfumo huo unawekwa kwenye katiba. Nimeshangaza sana hata wanasema kwamba tunayo tume huru ya taifa ya uchaguzi. Haiwezekani kwamba ukaleta tume huru mpya ya uchaguzi kwenye chombo ambacho ni cha zamani, unaichafua. Ingawaje pia kwa kweli sio huru kiasi hicho. Lakini umeuliza swali zuri, niseme sasa labda mwelekeo ambao ungekuwa mzuri kwa Chadema. Wameeleza, nashukuru kwamba imeonyesha kwamba Freeman Mbowe bado ana ufuasi mkubwa, karibu nusu kwa nusu na alio nao Tundu Lissu, huku wanasema pasu kwa pasu. Kuna haja kubwa sana ya Tundu Lissu kuweza kuyaleta haya makundi yakakaa pamoja, kwa sababu mwishowe tunaweza tukawa na vyama viwili ndani ya chama kimoja kinaitwa Chadema, lakini vyama hivyo vikawa Mbowe Chadema na Lissu Chadema. Hawa walete pamoja, na wale walioshinda kwa kweli wawajali sana waliowashinda, kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi sio Lissu hasa aliyeshinda.